Baada ya kusikia mali umeshuka kabisa. Umepoa mwenyewe. Yaani baba una uchu wa mali wewe. Hey, yaani utasema labda umeshushwa nazo kutoka mbinguni.
Semeni basi.
Eh.
Okay, nimeuza shamba. Nimeuza milioni 3.
Ha?
Eh, nini? Shamba la Mkuranga limeuzwa kwa milioni 3.
Kama kawaida yetu tumekuja kutoa gari mpya kabisa kwenda kwa mshindi wetu kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus. Ni mchezo gani hasa ambao unaipenda kucheza mpaka ambao unaamini wewe umekupa ushindi huu?
Ni wa casino Fruit Cocktail. Mara nyingi nyingi inanipa 200,000, 300,000, 400,000, ndio maana huwa naupenda na naucheza kila mara.
Ukianzia na shilingi 500 peke yake kwa kuspin slot yoyote ile ya casino, basi unaingia kwenye promotion hii. Website ni moja tu, ni www.pmbet.co.tz.
Kama ambavyo mmenunua kwa milioni 3, basi ndio limeuzwa hivyo hivyo. Sasa kitu gani ambacho usichoelewa hapo wewe? Eh?
Mm. Okay. Haina shida.
Sijui. Hivi unamuelewa huyu? Hata kushtuka hajashtuka. Huyu baba ana roho mbaya ujue huyu. Hata kukua anaweza akakuua. Nakwambia ukweli. Yaani watu mnapanga kitu ili mumuumize roho. Eh? Alafu mwenzenu hata kushtuka wala. Unajua vinogi?
Yeah, hii ndo dunia bwana. Eh, nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo, kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, dunia wajuaji na wapumbavu wa moo dunia anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji wapambanaji wa moo eh.
Ramio, hii imekaje kaka?
Kavumba, Ya, kiukweli hata mimi sielewi. Yaani sijui nini kinaendelea ise.
Kwani Mwamba alikuwa anaumwa?
Ah, kusukuma hapana. Yaani hakuwa na tatizo lolote kabisa. Hata nilivyomkagua hana jeraha. Kwa maelezo ya mke wake bwana, alikuwa anajiandaa kwenda mishemishe. Naona kapeleka maji bafuni, ghafla ti chini, mapovu yakaanza kumtoka.
Unajua issue ni kama ile ya Sudi eh? Yaani Sudi naye alipata tatizo kama hili. Alivyonipigia simu mke wake akaniambia, bwana mwenzako amedondoka chooni, alikuwa anaoga anajiandaa kwenda kazini. Kwa kama amedondoka chooni katoka povu akawa amefariki. Unajua inanichanganya sana hii Romeo.
Ya, kwa Sudi pia nilisikia. Japo sikuhudhuria katika msiba wake, maana nilikuwa na mishemishe mingi sana siku hiyo. Ila hali iliyotokea kwa Sudi pia ni kama hii tu kiukweli. Yaani inanichanganya. Sielewi.
Na vipi kuhusu mwili?
Mwili bado upo ndani. Maana hapa nimeongea na gari moja hapa linakuja ili tupeleke hospitali.
Okay, sawa. Acha tusubiri basi gari.
Poa Kavumba.
Ha. Wewe mndani umefuata nini? Na umeingiaje ingiaje wakati mimi nimeshakuzuia kabisa hakuna kuingia humu ndani? Na umekaa kabisa kitandani kwa confidence. Umeniletea uchawi? Au ndo mmeshapangana huko na mama yako, mmetumana huko mje kunifanyia mambo yenu ya kimiujiza hapa? Oya, mimi sishikiki, sawa? Get out of my room.
Manyanya, naomba tuongee.
Tuongee nini? Una kipi kipya cha kudiscuss na mimi saa hizi? Out.
Sasa si ukae kwanza unisikilize.
Nakusikiliza.
Manyanya, mimi naomba nikwambie ukweli. Kusema kweli nimeshindwa. Yaani nimejaribu kubato na wewe, nimejaribu kushindana na wewe, lakini licha yangu inakataa. Yaani najiona kabisa Manyanya nakupenda. Nakupenda. Yaani mimi sitaki chochote, sitaki mali, sitaki sijui nyumba, sitaki sijui nini. Sitaki chochote, chukua kila kitu. Ila tu nakutaka wewe. Kusema kweli nakupenda sana Manyanya, sana. Naomba tu unisamehe, yaani naomba unisamehe, naomba tu jaribu kunielewa. Yaani Vai bila wewe hakuna. Manyanya nakupenda. Nakupenda sana. Naomba unisamehe, naomba tumalize. Manyanya, nione huruma. Nitakufa. Mimi nakutaka wewe tu. Wewe tu yani.
Maneno yako unavyoyatoa unaona ni rahisi sana. Lakini hujui kifua changu kimeubeba huu mzigo kwa maumivu makali kiasi gani. We have to break up. Lakini bado wewe ni mke wangu. Kuna namna naweza nikajitahidi kustili hizi aibu za ndani, lakini sidhani kama itakuwa rahisi kuweza kuvumilia kuishi na ujauzito ambao sio wa kwangu.
Manyanya, mimi ni mke wako. Wewe niambie unataka nini? Wewe sema chochote. Mimi nitafanya.
Toa mimba.
Sawa. Mimi niko tayari. Yaani hata kesho mimi niko tayari. Yaani nihakikishe tu kwamba hata kama nikitoa ujauzito tutarudia na mimi nawe tutakuwa pamoja, maana ndio kitu ambacho nahitaji. Mimi niko tayari. Niko tayari.
Come here.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi, mimi, mimi nimetekwa Nimetekwa. Dunia, ino dunia.
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa si wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes, get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Sindi, we Sindi, sina kuita.
Nini bwana? Mi nina haraka.
Njoo mara moja na mazungumzo naye.
Mi siwezi kuja kukaa hapo. Kama huwezi kusema mi niondoke zangu.
Ah, basi sawa, nakuja. Nakuja. Hongera, umependeza. Wiki mbili hizi umebadilika sana. Yaani mpaka najiuliza au umepata bwana anakupa wenyewe mnaita sapampa, sijui sasampa. Lakini mbona hata mimi nilikuwa naweza kukuhudumia na ukaonekana mzuri kama hivyo.
Wewe kama hauna cha kuongea na mimi, ni bora ukaniacha nikaondoka. Maana nitakupa majibu ambayo utaniona mimi ninadharau.
Basi sawa, lakini sikuwa na nia mbaya. Unajua kabisa kwamba mimi nina hisia na wewe, kwa lazima nione wivu Sindi. Na isitoshe kwa mabadiliko hayo uliokuwa nayo, lazima tu nitahisi kwamba kuna mwanaume mwingine amekuchukua. Lakini kinachoniumiza zaidi, siku hizi hata simu zangu huokoti, nikituma SMS ya ujibu. Wewe unafikiri mimi nitajisikiaje Sindi?
Hivi unajua kwamba mimi na wewe tulishamalizana? Yaani ile siku ambayo ulikuja nyumbani nikakupa mwili wangu, ndio nilikuwa nimekulipa fadhila zako zote. Yaani labda niseme tu nilichelewa kukwambia. Mimi na wewe tuliishia pale. Kwa kuanzia leo, Majumu, utakaponiona sahau kama ulikuwa na mahusiano na mwanamke anaitwa Sindi. Yaani ukiniona nichukue kama wadada wengine wa mtaani au wanawake wengine ambao huwajui. Tumeelewana? Kwa sababu mimi kipindi kile nilikuwa na wewe, nilikuwa nina shida, wewe ndio ulikuwa unanistiri, unanipa zile pesa. Sasa hivi najiweza. Umenielewa? Kwa sidhani kama nahitaji tena msaada wako. Na ukizingatia kabisa sina hisia na wewe hata kidogo. Kwa naomba tuishie hapa. Umenielewa? Alafu kama utakuwa unahisi labda kuna sehemu nimekudhulumu kutokana na zile huduma ambazo kwa unanigaia, utapiga hesabu, sawa? Utaniambia unadai shilingi ngapi.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia.
Sindi. Sindi.
Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Chelewesha.
Haya, onja. Wewe ushawahi kumwona nani anaonja hivi? Weka mkono.
Ah, shit.
Umeungua.
Chakula kina kitu sana.
Aha. Nini kimezidi?
Ah, chumvi mama, chumvi, chumvi, chumvi ndogo. Sasa hapo iko chakula si ni kama chote tu nimekipiga mimi jamani.
Ha. Huu ni haya.
Eh, maelekezo yote unakupa mimi. Kata kitunguu na kuelekeza mimi. Ongeza karoti mimi. Chumvi imekuwa ndogo pia.
Hebu usijimamba fai. Yaani hapo ulichokisema wewe labda cha muhimu ni hizi njegere.
Hiyo nazi lakini nimekubali. Nice.
Nikwambie kitu, sweetheart.
Yes.
Kusema kweli there is missing moment.
Yeah. Hata mimi. I can feel you. Kile kitanda kile nilikuwa naliona kama libehewa lizito ambalo linielemea mwenyewe. Sitaki kukwambia tukilala pamoja ila leo sijui nini kitafuata. I missed you.
Yes, pia. Nakupenda.
Mimi nakupenda sana mke wangu. Yaani kuna namna hata mimi nilikuwa nilikumisi sana, hususan ule muda wa usiku ninapokuita wife.
Ah, masuala ya kuchoma ndani.
Ah, tamaduni. Kuna muda nilikuwa na kaza tu, lakini nikaaga mule ndani mwenyewe. Hujui tu jinsi gani nilivyokuwa nateseka. Wewe.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Kwa utamu wako chakula. Natamani pia usinipikie hapa tu. Unipikie mpaka kule ndani tukiwa wote.
Mashirati, tuone mama.
Vai.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa si wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza.
Za mema na mabaya ndo dunia, wajuaji na wapumbavu wa Mungu.